Kuna swali ambalo najiuliza sasa hivi ama nawaza kwa sauti. Mheshimiwa Diwani, unaitisha vikao?
Ndiyo, vikao tunaitisha.
Una kwenye agenda zako, moja kati ya agenda ambazo unazungumza ni kuhusiana na usalama wa hawa bodaboda.
Yaani tunavyoitisha vikao vya wananchi, sio tu usalama wa bodaboda. Yaani kunakuwa na askari kata na mtendaji wa kata ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kata. Kwa hiyo tunazungumza mambo yote yanahusu ulinzi na usalama. Lakini pia kuna kero watu wanalalamika, mheshimiwa diwani au mtendaji, kuna watu wanapita kwenye barabara yetu, wanapita mbio, tuwekeni mabamzi, wanagonga watoto, wanafanyaje? Kwa hiyo hayo mambo na yenyewe tena lazima tuyazungumzie. Lakini mimi swala la kuweka kila barabara bamzi sikubaliani nalo.
Kwa unaona kwamba hiyo barabara ukiweka bamzi sio suluhisho.
Sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba watu wanatakiwa watii sheria bila shuruti.
Tuzungumzie kuhusiana na miundombinu kwenye mtaa wako ikoje mheshimiwa?
Kwenye mtaa wangu au kwa kata ya Isevya kwa ujumla, sisi kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu miongoni mwa kata ambazo tumepata mradi wa World Bank na sisi tumepata barabara ya kilomita 1.1 ambayo inatoka barabara hii ni Kanoni, inatoka mwanzo huku shuleni mpaka mwisho kule Ipuli, ambayo imekuwa na taa, ni lami ile ya asphalt, lakini na misingi mizuri. Kwa mvua za mwaka huu bila ile barabara na ile misingi, ina maana Isevya ingekuwa mafuriko. Lakini tunashukuru sana kwa sababu misingi ni mikubwa na barabara ni nzuri. Kwa hiyo Isevya imekwenda kubadilika. Kwanza ile barabara nyumba zimepanda bei kwa sababu pamekuwa mjini. Lakini jambo la pili, wajasiriamali sasa hivi wanafanya biashara zao masaa 24. Kwa sababu mchana unakuta wanachoma mahindi, wanafanya mambo yao, lakini ukipita usiku tena mtu amekaa pembeni ya taa naye anachoma mishikaki, anafanya mambo yake. Na hiyo ndio lengo kubwa la serikali, kwamba kuhakikisha watu wanafanya kazi masaa 24 kuingiza kipato chao cha halali. Lakini kwenye hiyo hiyo barabara, awamu ya pili ya barabara ambayo kuanzia pale sokoni, ile barabara ya mahakamani mpaka kutokea shule ya Mtendeni itakuwa kwenye phase ya pili ya Benki ya Dunia. Lakini hizi barabara zingine za mitaani ni barabara ambazo ziko chini ya TARURA, na kuna zingine zipo kwenye programu ya TARURA ya kuwekwa moram pamoja na misingi ya pembeni. Kwa kikubwa ninachoomba mimi wananchi wangu kata Isevya wavumilie tu, kwa sababu kipindi cha mvua, mvua zilikuwa nyingi, huwezi kupeleka mitambo pale itazama, kwa sababu barabara zilikuwa zimelainika.